Ambayo imefanya vizuri sana katika masikio ya watu, ama kwa hakika imegonga katika vichwa vya watu wengi sana, ni kuhusiana na mashemeji hawa. Nazungumzia Waziri wa Afya Dorothy Gwajima na Askofu Gwajima. Huyu ni mbunge wa Kawe. Nina video ya Dorothy Gwajima akimzungumzia Askofu Gwajima. Sasa kabla sijakupa video hiyo, ngoja nikurudishe nyuma kabisa kwa Askofu Gwajima alivyokuwa kanisani kwake. Unahisi ni kwa nini leo hii Dorothy Gwajima amemjibu shemeji yake Askofu Gwajima maneno haya?
Anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi yule shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote, wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakuambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekutwa na ule mrembo akasema mkono wa bauza? Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema.
Ways back, Askofu Gwajima alikuwa anaongea na waumini wake. Kwenye kuongea ongea kuna baadhi ya kauli fulani hivi tata aliweza kuziongea. Sasa mimi nataka nikusikilizishe wewe alafu ukaniambie, je, unahisi kauli hizi alikuwa anamlenga shemeji yake? Unahisi kauli hizi alikuwa anamlenga nani? Je, huu ni ugomvi wa mashemeji?
Wewe mtaalamu ulishindwaje kuelezea hayo unataka kuelezea sasa? Sasa wewe si mtaalamu, unajua sasa hivi imeingia variant nyingine inaitwa Delta. Baada ya Delta itaingia Zela, baada ya Zela itaingia hii. Yale maelezo unayonielezea sasa hivi, kwani miezi 6 iliyopita hukuwa mtaalamu wewe? Hukuwa waziri wewe? Hukuwa waziri wewe? Hukuwa waziri wewe? Hukuwa mtaalamu wewe? Ulishindwaje kuwaelezea Watanzania miezi 6 iliyopita? Uliweka wapi utaalamu wako na akili yako? Unabadilika badilika kufuata majira. Simama kama kiongozi, simamia watu na uhai wa watu, usibadilike.
Maswali kadhaa ambao watu tulikuwa tukijiuliza. Askofu Gwajima ni mwanachama wa CCM, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni kiongozi mbunge wa Kawe kupitia tiketi ya CCM. Alafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu ni rais wa nchi ya Tanzania. Yaani Gwajima yupo chini ya rais maradufu. Sasa watu kama wanajiuliza, inakuwaje mwenyekiti wako anasema hivi na wewe unasema hivi? Kumbe hicho kitu tulikuwa hatuwazi sisi peke yetu. Unaambiwa mpaka wabunge baadhi wakawa wanamuomba Askofu Gwajima ajiuzuru.
Ndio maana kuna watu pale Chadema wamefukuzwa wanachama kwa sababu kuna misimamo ambayo tumetofautiana. Kwa hiyo nipo serikalini, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa nchi. Rais wa nchi alishatoa mwongozo. Lakini la pili, mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ushauri wangu kwa kaka yangu mchungaji Gwajima mimi ni kwamba kwa kuwa yeye ni mchungaji na tunaheshimu viongozi wa dini, alafu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, afanye jambo moja tu ili tusirushiane maneno, tusiingize siasa kwenye dini. It's very simple. Yeye anasema mimi msimamo wangu ninapingana na Mheshimiwa Rais, sitaki chanjo kwa sababu siamini. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yeye anajiuzuru ubunge wa Chama cha Mapinduzi, halafu anabaki na waumini wake. Kuna mtu akiwa bungeni kwa sababu kuna chama hasemi, lakini akienda kwenye kanisa lake anasema, kwenye kanisa pale anasema. Sasa akasema hii, ndio najiuliza hivi, mimi kama mtu ambaye nimekuwa na siasa mzoefu, labda niamue moja tu, niseme mimi kwa hakika nasema mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, siwezi kusimama hapa nikazungumza mambo ambayo rais wangu ameelekeza nikasema mimi siyajui. Na huyu kwenye vikao ndio mwenyekiti wangu, Nikitaka kufanya hivyo labda nijiuzuru bunge. Sasa yule mchungaji Gwajima rafiki yangu sana mimi, amehubiri nikamsikiliza. Mchungaji Gwajima hapa, Mchungaji Gwajima ni kiongozi wa dini, alafu yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Akiwa kanisani anaweza akazungumza na waumini wake. Na nataka niwahakikishie, muumini yeyote pale kwa Gwajima akimpinga, siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo, anamfukuza kwenye kanisa lake.
Huyu naibu waziri akasema, akamwambia Gwajima, kama hukubaliani, tuelewane hapo, kama hukubaliani na rais wako, wewe unapingana na rais wako. Akamwambia Gwajima, huwezi kutumikia mabwana wawili. Sasa kumbuka, Gwajima askofu alikuwa kila anachoongelea kinailenga wizara ya Gwajima waziri. Sasa leo hii Dorothy Gwajima ambaye ni shemeji wa Askofu Gwajima kamtolea uvivu shemejiwe. Unaambiwa kamjibu wazi wazi hadharani. Siku chache tu toka jeshi la Taliban kuvamia mji mkuu wa Kabul nchini Afghanistan, unaambiwa mpaka rais wa nchi hiyo akakimbia. Sasa tumezoea kuona wanajeshi wakivamia nchi wanawahi zile sehemu muhimu, wanakimbilia kwenye madini, wanakimbilia kwenye benki. Ngaza kilikuwa ni kwa hichi kikundi cha wanajeshi. Unaambiwa baada ya kuteka ikulu na rais husika kukimbia, wao wakawa sasa ndo wanatawala mule ikulu, huyu yuko pale, huyu yuko pale, wameingia huku, kuna video zinaonekana wanakula nini. Sasa huwezi amini, ndani ya ikulu ya mji mkuu wa Kabul pale kwenye nchi ya Afghanistan, unaambiwa kuna sehemu kama makumbusho hivi, watoto huwa wanaenda wanacheza, kuna vigari vya watoto. Huwezi amini, wanajeshi baadhi na mitutu yao wakaingia kwenye vile vigari vya watoto wanaanza kucheza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.